Kuna Mhindi panaitwa Arif Manji, na kwa mwenye station kwa mfanyabiashara, na alikuwa rafiki mkubwa sana wa Sharif Nasir, mwenyekiti wa chama cha KANU zamani wilaya ya Mombasa, ambaye sasa ndio Mombasa County.
Mhm. Mhm.
Mtoto wake ni huyo Abdul Swamad.
Huyu gavana sasa.
Wakati nikiwa pale Pulse FM napiga michezo na kuna kipindi nafanya usiku vipindi vya mijadala, mahojiano. Sasa huyo Abdul Swamad akaja pale, akaletwa kama marketing manager.
Mhm.
Na akawa pale huyo Abdul Swamad gavana. Akaletwa pale, akaja pale kama marketing manager. Ah, lakini namcheki jamaa ana sauti ya redio.
Mm.
Kaambia vipi Nasir, mtu anamuita Nasir. Nasir bwana, wewe utakana uwe mtangazaji. Anambia ah, Rashid bwana, mimi siwezi bwana, nyinyi ndio sasa waja studio. Basi njoo tembelee studio, waja studio ambaye atakaa. Hivyo wewe Abdul Swamad huyo.
Mm.
Kama mimi nataka uwe mtangazaji. Ah, basi siwezi bwana, hii sauti yako ni ya redio.
Yeah.
Ah, ambia eh. Kaambia hebu fikiria nini unaweza kuanzisha nikufundishe mimi.
Uanze.
Akaanzisha kipindi kimoja kilikuwa kinaitwa, yani kicho kipindi kilikuwa jina nimesahau, hicho kipindi kilikuwa kinapambana na dawa za kulevya na hawa vijana badala kwani kama kuwarekebisha kwa mawaidha.
Mhm.
Hiyo ndio kipindi alichokianzisha.
Yeah.
Kilikuwa kinaanza saa 2 mpaka saa 3, Jumatatu hadi Ijumaa. Sasa hajui ile mixer, hajui nini. Wakati nikimuelezea Abdul Swamad kuhusu yale mafunzo na mixer, kwa sababu alikuwa ashamuona kile kipindi chake kama nilivyotangulia kusema, kipindi chake kuhusu mambo na mihadarati.
Mhm. Yeah.
Basi baada ya kama wiki moja na nusu, wiki mbili hivi, Abdul Swamad akashika ile kazi, akaielewa vizuri.
Yeah. Akawa mtangazaji.
Akawa sasa mtangazaji, akawa mtaalamu. Mpaka afika wakati sasa wale wahusika ama wale walengwa na wale mambo na mihadarati wakawa wanakuja studio wenyewe kuja kukiri ya kwamba biashara ilifanya hivi, tuliuzia vijana dawa hizi, tumekiri, tunaacha, tumewaharibu.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo kile kipindi ambacho kilishika sana mpaka hata baadaye akapata ufadhili kutoka kwa mashirika ambayo yanapambana na mambo na dawa za kulevya. Kwa hivyo baada hapo nikachana naye, kwa hivyo akaendelea kufanya kile kipindi.